Kuabudiwa, unastahili. Unajua Yesu amekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako. Mwana wa Adamu yuko kwa kiti cha enzi, anahitaji kuabudiwa. Stefano aliabudu, alimwabudu, akasema Yesu, akaita Yesu, akarusha na mawe, akasema Yesu. Wakamfanyia vituko, wakamkazia macho, alisema Yesu, akatizama mbele ya mwana wa Adamu mpaka utukufu wa Bwana ukamshukia. Fungua moyo wako, mwambie Bwana, nitumie nikuabudu. Mwambie Bwana, nafungua moyo wangu leo, ninakuabudu Baba, songa karibu nami, nataka nikuone kwa kiti cha enzi, nataka nikuone Yesu, mwana wa Adamu uliyenifilia msalabani. Leo nimefika usiku wa leo nikuabudu, ninakuabudu Yesu, nakuabudu. Angalia pale juu, angalia pale juu, inua mikono yako yote yote miwili. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili ni Bwana wa mabwana. Sisikii sauti yako, sisikii sauti yako. Oh my Lord, ni Bwana wa mabwana. Come on, fungua moyo wako kabisa, fungua. Unastahili kuabudiwa, Alfa na Omega. Paza sauti yako, paza sauti yako, ondoa mawazo yako kabisa. Unastahili kuabudiwa, ni Bwana wa mabwana. Come on, let's worship the Lord. Oh Father, we worship you, we worship you, we worship you, Lord. Ulinitoa mbali. Abudu, abudu, abudu kabisa. Anastahili ni Bwana wa mabwana. Unastahili, unastahili. Hebu chukua dakika chache, mwambie Bwana akupe sauti ya kuabudu, akupe kipawa cha kuabudu, akupe nia ya kuabudu, afungue moyo wako. Bwana atakase njia zako, maana katika kuabudu utafika ufike katika nguzo ya Yesu Kristo. Umekuwa ukiabudu mawazo yako ikiwa mbali, mawazo yako unafikiria vitu vingi,